Bodi ya Utalii TTB kanda ya Ziwa imeanza mkakati wa kuibua malikale na vivutio vipya katika maeneo ya kanda ya Ziwa. Mkoa wa Geita una vivutio vingi vilivyojificha ambapo jukumu la bodi ya utalii imekuwa kuviibua. Na hapa msimamizi wa bodi ya utalii kanda ya Ziwa Grolia Munhambo anasema.
Tuko katika mikakati pia kuibua vivutio vipya. Kwa hiyo kuna vivutio vipya na vingi ili watu waweze kupata uchaguzi au choice ya kwenda vivutio mbalimbali. Kwa hiyo tumeanza na vivutio vya Malikale pale mjini, ile ambayo ilikuwa ni mahakama ya kwanza, mti ambao ulikuwa unatumia kunyongea, mahali pa kuwekea silaha. Lakini pia tukaenda kwenye maeneo ambayo kuna mlima ambako machifu walikuwa wanafanya matambiko, na pia tumeona kuna mahali ambapo yule mtu maarufu mwanamalundi alikuwa akikanyaga panatokea mashimo ambayo sasa hivi anatumia kuchezea bao. Lakini pia tumeona mawe ambayo yana taswira ya ramani ya Afrika, lakini pia taswira ya ng'ombe. Na hapa pia tumekuja kwenye maporomoko ya maji ambayo yanasimamiwa na wenzetu wa TFS, yani wakala wa misitu. Kwa hiyo tuko tu kwenye hii harakati ya kuweza kutembelea na kuibua vivutio vipya na kupata taarifa zake ili tuweze kuvitangaza ili halmashauri ya Geita iweze kupata baadaye kabisa waweze kufanya mpango wa kuvisimamia na kuweka viingilio wapate vipato, lakini pia na pia nchi yetu pia wakipata halmashauri vipato, hata nchi yetu pia mapato yataongezeka. Lakini pia tuko kwenye kuhamasisha utalii wa ndani ili watalii wengi wa Tanzania waweze kuvitembelea ili watalii waongezeke na pato la nchi liongezeke. Fungua toa kampani. Kwa hiyo utalii ukikua utatoa fursa za ajira kwa watu wa mkoa wa Geita.
Aidha, TTB hushirikiana na halmashauri husika pamoja na wadau mbalimbali katika kuhakikisha maeneo yenye vivutio yanafikiwa kwa urahisi. Katika halmashauri ya mji wa Geita, TTB ilitembelea mahakama ya kwanza ya mkoloni Mjerumani, mti ambao ulitumika kunyongea watu kipindi cha mkoloni, ghala la silaha wakati wa mkoloni, mlima wa jiwe ambao ulitumika na mtu maarufu Mwanamalundi, ambapo aliweza kutengeneza kisima cha maji katika jiwe hilo na kupatikana chemchemi ya maji iliyoweza kuhudumia watu vijiji zaidi ya 5 kwa kutumia kisigino. Aidha, chemchemu ya maji kwa ajili ya mifugo nayo ilitengenezwa katika jiwe hilo.
Jina ninaitwa Everine Salvator Bwire, ni katibu wa chama cha wanawake wafanyabiashara mkoa wa Geita, ni TWCC, lakini pia ni mdau wa utalii mkoa wa Geita. Ya leo tulikuwa na ziara na watu wa bodi ya utalii kanda ya Ziwa. Kama mdau na kama kiongozi wa kina mama, tumeweza kupitia baadhi ya vivutio vya halmashauri ya mji wa Geita. Na lengo la kupitia vivutio hivyo ni kuvitangaza ili viweze kuvutia, kupata watalii wa ndani na watalii wa nje, lakini pia kuweza kuibua fursa ambazo wanaweza wakazipata wanageita kwa ujumla. Tutapata matua guide, yaani waongoza utalii, vijana na kina mama watapata fursa za kutengeneza vitu mbalimbali kama malazi pamoja na vyakula vya asili, lakini hata na vitu vya asili vya culture. Kwa kupitia ziara hii, ninaamini kabisa mamlaka husika na kwa ushirikiano wa halmashauri watachukua hatua ili vivutio hivi viwekewe mazingira mazuri viweze kuanza kuingiza kipato. Japokuwa kivutio hiki kiko chini ya TFS. Kwa TFS, halmashauri pamoja na bodi ya utalii, tunawaomba sisi kama wadau waweze kuweka mazingira rafiki ili wanageita waweze kunufaika sasa.
Kwa majina naitwa Shabani Kondo Mfaume, askari muhifadhi daraja la pili. Nipo chini ya wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS. Kwa watu ambao wanafanya uharibifu ndani ya maeneo ya hifadhi, tumekuwa na taratibu zetu. Kuna sheria ambazo zimewekwa. Wanapokamatwa kuna masuala ya faini au ikiambatana na kifungo. Na vile vile tumekuwa tukitoa elimu kwenye masuala zima ya uhifadhi wa mazingira pamoja na misitu. Kwa hali fulani imesaidia kwa baadhi ya wachache kuelewa nini maana ya uhifadhi. Kwa hivi vyanzo vya asili endapo vikihifadhiwa, kwanza vitasaidia kwenye swala zima la mapato. Itakuwa ni sosi ya utalii. Serikali itapata mapato, taasisi vile vile nayo itapata mapato, hata vijiji vinavyozunguka maeneo ya hifadhi na vivutio ambavyo vilivyopo katika maeneo hayo vitanufaika kulingana na uhifadhi huo.
Aidha, katika eneo hilo kumekuwepo na jiwe lililochongwa kwa ramani ya Afrika na jiwe ambalo lina taswira ya ng'ombe, ambapo wazee wa kijiji cha Bulela wameiomba serikali kuwasaidia kuwawekea uzio katika eneo hilo la kivutio, kwani kwa sasa maeneo hayo yameanza kuharibiwa na watu na hasa waganga wa kienyeji wakifuata eneo lililoshikwa na Mwanamalundi kwa imani kwamba inawasaidia katika shughuli zao.
Katika eneo hili la sanamu ya ng'ombe tunaomba utaratibu wa kusaidiwa kusudi kawekwepo kauzio, kusudi hii hali itunzwe kwa kumbukumbu za watoto wetu na wajukuu, kwa maana tukiiacha hivi hivi tu inaenda kutoweka. Vile vile na hii hapa ramani ya Afrika, jiwe la ramani ya Afrika ilivyo nyofolewa nyofolewa vipande, sehemu hii huku ambayo ilikuwa inaonyesha sehemu ya Afrika ya Mashariki, hapa sehemu imemegwa na huku kamemegwa kidogo. Kwa hali hiyo, tulikuwa tunaomba kama kijiji na sehemu ambayo sanamu hizi zipo tusaidiwe na serikali au halmashauri ya mji kusudi iwe kumbukumbu nzuri, isiendelee kuwa inamegwamegwa na watu ambao ni watu mbalimbali, waganga wa kienyeji vile.
Pia TTB ilitembelea eneo la maporomoko ya maji ya Polepole yaliyopo katika mlima wa Kukuruma, ambapo napo ni kivutio cha utalii. Rose Mweko, Geita.